Mtazamaji wangu, tusonge mbele na ni kwamba wanawake nchini Kenya wamehimizwa kuwekeza na kutafuta mafunzo bora katika masuala ya fedha ili kuepuka kukopa ovyo, hali inayofanya wahangaike na kukosa uhuru wa kifedha. Wakielimishwa wanawake katika kongamano la mafunzo ya elimu ya kidijitali, wakurugenzi wa chama cha Dada Soko walisema walianzisha shirika hilo ili kuboresha na kuwashauri wanawake wengi zaidi katika biashara na kuwasaidia katika ukuaji wa uchumi kwa akina mama hao.
And for this conversation, I want you
Default. How do you handle guys who are not paying their loans?
Financial literacy is very important because it tells us more on healthy borrowing. Outside here, women are borrowing money without proper guidance.
We've trained upwards of, we worked with nearly 3,000 women in different counties. And we are looking at expanding to more counties and hopefully even go to more countries. The goal is to connect the people that see this as an important initiative with the women that need that kind of assistance.